Technical team zinaokoa, lakini sisi watu wa masuala ya kiusalama kushughulika na wahalifu pia tunajua hii inaweza ikatumika kama fursa ya uhalifu. Ndio. Kwa hiyo hatutakuwa na huruma na mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo askari wapo wa kutosha, makachero kwa maana ambao hawajavaa uniform na wale ambao wamevaa uniform. Kwa hiyo tunakwenda na mambo mawili na hiki ndicho tunachoendelea nacho.
Na mpaka sasa hivi labda idadi ya wale waliookolewa.
Hiyo itakuwa taarifa ya mwisho ya mkuu wa timu ambayo inashughulika na masuala ya uokoaji.
Kamanda Muliro, pengine chanzo ni nini?
Naomba tutoe nafasi timu za uokoaji zifanye kazi.
Huyo ni Kamanda Muliro.
Anaendelea kuwapa hope wananchi kwamba mambo ni safi hapa na wanaendelea na ulinzi na usalama wa mali na raia wenyewe, kwa sababu kilichotokea hapa ni kuanguka kwa ghorofa, lakini wengine wanaweza kutumia fursa hiyo kama kufanya wizi na vingine vingi. So kamanda anasema kwamba usalama uko safi kabisa eneo hili, lakini pia makachero wako sehemu tofauti tofauti ambao hawajavaa uniform kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna vitendo vya uhalifu ambavyo vinaendelea hapa, lakini pia usalama wa raia na mali zao pia ukiwa.
Asante sana Haridi Gangana, na kwa wakati sasa tumerejea hapa Kariakoo na tumeungana na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro atupe zoezi linavyoendelea kwa sasa la uokozi wa wananchi. Kamanda, tangu wakati zoezi linaanza la uokozi mpaka sasa, pengine tupitishe linaendeleaje?
Zoezi linaendelea vizuri, technical team inafanya kazi vizuri. Wewe mwenyewe umeshuhudia watu wengi wameokolewa, wamepelekwa hospitali kwa ajili ya kuangalia zaidi, lakini kwa kifupi sana zoezi linaenda vizuri. Serikali imechangia vifaa na wataalam kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa linadhibitiwa kwa hatua za kuokoa wale watu waliokuwa karibu na jengo hilo na wale waliokuwa kwenye jengo. Kwa hiyo kwa kifupi sana zoezi linaendelea vizuri.
Pengine kwa takwimu za awali kama unazo, pengine mmeokoa watu wangapi?
Siwezi kukupa takwimu halisi na baada ya zoezi hili itatolewa taarifa rasmi na viongozi wetu ambao wamefika pia kwenye eneo hili. Kwa hiyo baadaye mtapata taarifa hizo kamili. Jukumu kubwa ni shughuli kuendelea, lakini pili usalama, kwa maana wahalifu wasipate fursa ya tukio hili kuweza kutekeleza makosa mengine. Askari ni wengi makachero, lakini askari wa uniform, kuona kwamba usalama unakuwa mkubwa zaidi na kutotoa fursa kwa wahalifu. Na mtu yoyote akijaribu kufanya tukio lolote la kihalifu kwenye mazingira kama haya, kusema kweli sidhani kama atatembea hata hatua moja, kwa sababu askari wapo wa kutosha, na tunataka tushughulike na jambo ambalo limetuleta na si vinginevyo.
Pengine kwa taarifa za awali kama kuna chanzo chochote mmebaini?